Kufufuka kwake,
Twende taratibu, wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Sasa kufananishwa na kufa kwa Yesu, yani kwenda ukiwekwa wewe kama kondoo wa kuchinjwa. Kufananishwa na kufa kwake, wewe unakaa kama kondoo. Kufananishwa na kufa kwake, yani vile alikufa wewe unafananishwa utakufa hivyo. Yani wewe unakaanga ukiwa kondoo yenye kisu kinawekwa tayari uchinjwe. Always kwa sababu ya wokovu Sarafina, sio kila kijana atakwambia Sarafina umekaa vizuri, wewe uko sawa, nywele yako inakaa ni kama imetoka mbinguni. Imetoka mbinguni hata hivyo. Kwani si ni Mungu alikuumba? Imetoka mbinguni. Mungu ndiye alikuumba, hiyo imetoka mbinguni. Hiyo ingine ya kubandika mnabandikana, hiyo ndio haijatoka mbinguni. Anyway, wacha tuondoke hapo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe wacha tuondoke hapo tusiharibu lunch. Haleluya.
Amen.
Nataka kukuambia wewe mtu wa Mungu unafananishwa na kufa kwa Yesu. Tukana ukajitetea mpaka watu wakajua ni kweli umekosewa. Unajiondoa kwa kundi la wale wanafananishwa na kufa kwa Yesu. Ulinyimwa kitu lakini wakapewa kwa familia, wewe ukanyimwa. Unajiondoa katika kundi la wale watu wanafananishwa na kufa kwa Yesu. Watu walienda wakakutenga wakafanya sikukuu na hawakukuita na ni wa familia. Unajiondoa kwa kundi la kufananishwa na kifo cha Yesu. Unakuwa na maneno mengi ndio watu wajue kweli wewe ndio unafaa kukua kwa hiyo nafasi. Unajiondoa msichana kwa kundi la kufa kwa Yesu. Hawezi kumjua yeye. Wale watamjua yeye na uweza wa kufufuka kwake. Wale wanataka kumjua Yesu na uweza wa kufufuka kwake ni wale watu wanajua wanafananishwa na kifo cha Yesu. Yaani unafananishwa anytime unaweza kuuawa. Anytime unaweza kufanywa kifo.
Yes.
Anytime unakaaga ukiwa umehatarisha. Maisha ya wokovu ni kuhatarisha. In fact, jina lingine la kuokoka ni kuangikwa. Na sio kuangikwa, ni kujiangika.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi napataka taarifa nyingi sana hapa. Vile wamama wanadhulumiwa katika mambo ya kiroho hapa. Unakuta mtu anataka kwenda kwa ibada lakini amedhulumiwa. Anaamua hutaenda. Kwani umenunua mtu kifedha, hujanunua mtu kiroho.
Kiroho.
Umemnunua kimwili, hujanunua kiroho. Kiroho utamiliki vile mtakaa na yeye. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu dogo niwekewe hiyo kabiti pale. Hawa watu wasimame tuimbe kidogo tumalizie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwekee hiyo.
Amen.
Simama, naona watu wameanza kuchosha na hii injili. Ukianza kuchoka ninajua. Nataka tumalize katika jina la Yesu. Tumalize.